Mimi nisamehewa kwangu.
Please, please.
Mi unajua nilidanganywa na huyu.
Ni shetani manzee.
Huyu ndiye alinidanganya.
Acha hizo sasa, hakuna blame game. Acha tu atu forgive, turudishe mali tu.
Same. Kila kitu tutarudisha.
Max, pole.
Mi nitarudisha zote.
Akina tutoke na roho safi tu.
Okay. Kila kitu hata zenye nimeficha zote. Kila kitu ninarudisha.
Mali umekubali kurudisha kabla urudishe.
Nimekubali. Nimekubali, nimekubali daktari. Nimekubali.
Hello my good people, welcome back to the Levin Show. Leo ni siku ingine tuko na Daktari Musum, Max na babake, na daktari alituambia ataleta Joy, ameleta Joy. Joy, hujakuwa, tumekutafuta haukuwa, ulikuwa wapi?
Aki kusema ukweli, hata sijui nimefikaje hapa. Juu mi hata nilikuwa nadhani naenda home. Kidogo kidogo nashtukia tu nimekuja mpaka huko. Sijui kama ni nini imenivuta hadi huko manzee. Nimejipata tu nimekuja huku leo. Juu nilikuwa mafichoni tu vizuri, sijui hata nimefikaje hapa. Hata nachanganikiwa kidogo.
Ulijificha wapi?
Nilikuwa nimejificha, kuna pali mamangu alikuwa amenitafutia, tukaenda kwa guka hivyo. Hata ndo kufika huko ndo maana inanishangaza juu nilikuwa nafaa kuingia hivyo home. Vile nimefika hapa, noma.
Sasa Max walileta daktari awasaidie, ndiposa familia yako imrudishie mali yake pamoja na pesa mlikula, juu walijaribu kukuongelesha na haikuwezekana. So waliniambia nilete daktari anaweza wasaidia, ndio nikaleta Daktari Musum ndiposa muweze kurudisha mali juu kiburi mmekuwa nayo imekuwa mingi sana, na tulijaribu sana kukuongelesha ili ndiposa urudishe mali but mlikataa. We pia time unatakikana mamako sijui amekuficha wapi, imebidi daktari ndiye aingilie akulete. Daktari anasema alifichwa. Alifichwa wapi?
Joy alifichwa penye inaitwa Sango, na huko Sango kumtoa huko ilikuwa ngumu, na vile nilikuambia ya kwanza kwanza, mi naitwa Dr. Musum, na hiyo ndio nashinda kusema hiyo Msumu hiyo ni sumu kwao. Joy, umeona vile Larry yako na mganga wake na Larry, hiyo ni kazi yangu, na vile umefika hapa bado ni kazi yangu, na hiyo kazi yenye tumefanya juu mama yako asikii maneno, tulimwambia akutafute akulete, hakuwa anasikia. Sasa
Lakini akisi umeenda mbali sana. Ona vile anakaa aki. Mi naona ni kama umeenda far. This is too far.
kenye tunataka, oh, nimetembea na wenye mali na mimi siwezi ongelea vitu wenye wanakudai. Baba Max naona kando yangu na Max ako kando yangu hapa, kijana wangu, na mimi nilikuwa naomba uongee na Baba Max, kama mtaelewana vizuri mtaelewana, juu mimi hata nilikuwa najua wewe unaingia na pia wewe uanze kubeba mawe vile Larry anabeba mawe. Kama utasikia itabidi nifanye kazi yangu na niende na hii boma iishe, na sijaogopa kuambia mimi haja yangu ilikuwa boma iishe, mali irudi penye ilitoka. Juu kijana mdogo kama huyu huwezi mdhulumu, anatengeneza pesa, wewe unachukua, unasikia vizuri. Na Larry, si unaona kama Larry ameanza kulia, pia wewe uko hiyo barabara.
Kabla aanze kulia ama uanze kulia, tunataka uongee na Baba Max na Max mwenyewe, kama vitu zake zao zote utarudisha, mama yako atabaki kama ako sawa, Larry ako sawa. Sasa ukipenda Larry akuoe, lakini mali hatutawacha hapa, tunataka tuende nayo. Mimi ni hiyo tu, wenye mali nimetembea nao wako hapa, unaweza ongea nao.
Aki Max kwanza, siamini aki umenifanyia hivi. Akiona vile watu wanakaa aki, huu umemtoa wapi aki? Lakini kama ni mali unataka ni sawa basi, mimi nitairudisha. Juu hapa hivi umeenda mbali sana, sio ni kama hapa tuko the same page sasa sahi. Aki Baba Max, hadi wewe umekubali hii yote ifanyike
Mimi
juu ya mali tu.
nataka mali ya kijana yangu mrudishe. Mkirudisha sina mambo mingi, bora kijana wangu arudishio mali yake yenye alikuwa akitafuta huko ng'ambo ije. Mali ya kijana yangu ikirudi, sina mambo ingine, sina ubaya na mtu, bora mali ya kijana yangu irudi. Nasikia joy, na ndio naona hii mambo inafanyika.
Joy, hii mawe yenye inapangwa hapa haikuwa inapangwa. Sasa umefika, hii mawe inataka ipangwe kama hutatusikia. Ipangwe ikufunike. Pia wewe uendelee kupanga mawe vile wale wanapanga. Sasa hatutaendelea zaidi hapo. Kitu yenye tunataka ni mali. Tufanye kazi, mali rudi.
We, vile kunaenda nimekubali, nimeshindwa. Aki kusema ukweli, pole sana Max aki na Baba Max. Naona tumeenda mbali sana, na kama ni mali mnataka, nitawarudisha yenye iko. Tupange tuone vile mnapata mali yenyu vizuri. Yenye hatutaweza tutapanga vile nitakurudishia, lakini aki munirudishie tu mama yangu tafadhali. Juu aki siwezi mwacha akae hivyo juu ya mali tu. Kiburi tumeweka kando. Kama ni pesa na whatever mnataka, mseme tu, tutaongea. Lakini hapa mimi naona mumeenda mbali sana, lakini aki I'm very sorry. Pole kwa kuwafanya pia mfike hapa sana. Juu ndo ufike hapa, najua Max tumekuwa pamoja sana. Na najua ndo ufike hapa enyewe ni kubaya na naelewa. I'm so sorry manze. I'm really sorry. Haikuwa tufike this far. I'm very sorry. Kama ni mali nitakurudishia yake. Lakini hakuna haja ya kufanya watu wakae hivyo. Na najua pia mamangu alienda mbali kuleta mganga. Lakini please woye muhurumie tu. Nitakurudishia kila kitu. I promise. Kama utakubali.
Okay, unaona first thing, mimi hata kuna venye bado sijatosheka Larry anafanya hivi. Unaona hata mama yako nilikuwa nataka kwanza afagie bahari, wacha kuosha huko huku nyasi kwenye anaosha. Nilikuwa nataka hata afagie bahari, akae hapo juu akifagia bahari. Unaona? Venye Yesu alitembea hapo juu ya maji hivi. Unasomanga Biblia, venye Yesu alitembea juu ya maji. Mama yako anafagia bahari hivi, na fagio na duster, unaona? So hiyo ndo kitu nilikuwa nataka apate adabu. Lakini hata hii kitu Larry anafanya hapa bado haijanibamba. Na bado anafaa endelee endelee hivyo. Unless ukubali kabisa kabisa na nione at least kuna proof na nisikie ya like sauti yako iko na ile mnarudisha. Hapo sasa ndo tutaongea na Daktari Musumu sasa awaeke vizuri. Lakini hivi hivi tu kidogo kidogo hivi, watatengeneza mlima ya mawe hapa, unaona? Na mama yako nimeona akiosha nyasi huko, ataosha, ataosha. So decision ni yako.
Unaona? We bado ndo hujakuwa na staff zako hapa. Unaona? So we ukikosa ama ukikosa kukubali kurudisha mali, haya utasaidia Lari hapa. Utakuwa na Lari hapa.
Kama mimi daktari, oh, Baba Max.
Yes.
Nilikuwa nataka Mama Joy akae hapa. Juu Mama Joy ndio huyu msichana amempatia kila kitu. Hata kama anasema anarudisha mali, yeye anaongea na mdomo. Yeye alikuwa anatuma pesa kwa mama yake, mama yake anafanya naye vitu. Tunataka niende kwa mama yake, nione kama mama yake atarudi hapa. Na akirudi hapa akose kusikia. Sasa wanarudi wote kutembea.
Kwa daktari.
Unaona familia yako inaisha juu tu ya kukataa kurudisha pesa. Na walikuongelesha huko unasikia.
Kai, msichana wangu Joy. Joy. Joy, ona venye ananifanyia.
Pole yake
Ona huyu vijana venye amenifanyia.
pole.
Anafanya ona mtoto miguu yangu venye inakaa.
Mama akiwoye. Akiona vile umefanyia mama yangu ye. Luka hapa. Hata wewe unasikia vizuri ukifanya hivyo. Aki umeenda too far, lakini pole manzi. Pole mama.
Umekuja aje huko msichana wangu?
Hata sijui nilikuwa naenda home nimejipata huku, imagine. Sijui kumeenda aje.
Kai.
Hapa si mambo ya kulikuwa wapi? Mama Joy, nimefanya kazi yangu. Wewe ulijua nchi yenye ulikuwa?
Hapana.
Haukujua.
Sikuwa najua aki.
Tuko na muda kidogo. Ule ni Baba Maxi. Ule ni Maxi. Tumefika hapa, urudishe, uchukue mali zote yenye uko nayo. Patie mwenyewe. Inawezekana?
Nitarudisha. Nilisema nitarudisha. Nitarudisha pesa yenu. Max, nisamehe tu. Haki tu. Baba Max, ni shetani. Nisamehe. Tutarudisha kila kitu. Pesa zote, kila kitu tunarudisha.
Lari ako na zingine.
Tafadhali.
Atarudisha zote. Zote.
Namtafuta Lari akuje.
Mrudishe tu sawa, akuje turudishe pesa za wenyewe. Mimi sitawahi tena chukua pesa ya mtu. Max, naomba tu nisamehe. Mimi ni kama mama yako. Max, Max, Max. Sijaribu kuongelesha.
Ni mali tu anataka turudishe sasa.
Vitu zote tutarudisha. Hata zenye zote nimeficha zote nitarudisha.
Aki Max amekubali kurudisha.
Nitarudisha.
Tafadhali. Waachilie tu. Haifai kuenda this far.
Nitarudisha.
Please.
Kweli. Nitarudisha
For the sake of the relationship we had. Tafadhali.
zote.
Tafadhali.
Endeleeni, continue.
Nimekubali. Ma, tafadhali.
Endeleeni.
Tafadhali. Tafadhali kijana yangu. Msichana wangu.
Hatutarudia.
Tafadhali ma. Tafadhali.
Hakuna.
Please.
Tunakuomba.
Hakuna.
Tusamehe.
Tafadhali.
Max, makosa
Waambie mrudishe mali kwanza.
Kwa
Hakuna.
hufanyika.
mapenzi yenye tulikuwa nayo, tafadhali.
Tafadhali.
Hiyo hapana. Hiyo nimekataa.
Tusikize tu.
Hakuna.
Tusikize.
Tunarudisha mali.
Mimi nataka kuona mali.
Tafadhali. Pesa yote. Pesa yote tutarudisha.
Tutarudisha kila kitu. Please.
Kila kitu.
Tafadhali.
Tafadhali. Kijana wangu.
Uiona mpaka mama anakupigia magoti.
Tulisema tu hadi. Tafadhali.
Please.
Please.
Max,
Please.
hawa wawili achana nao, mimi nisamehe. Nisamehe.
Tusamehe tu. Hadi Lari.
Samehe hao, mimi nisamehe wa kwanza.
Please.
Please.
Mi unajua nilidanganywa na huyu.
Ni shetani manzee.
Huyu ndiye alinidanganya.
Acha hizo sasa, hakuna blame game. Acha tu atuforgive, turudishe mali tu.
Nisamehe. Kila kitu tutarudisha.
Max, pole.
Mi nitarudisha zote.
Akina tutoke na roho safi tu.
Okay. Kila kitu hata zenye nimeficha zote. Kila kitu ninarudisha.
Mali umekubali kurudisha.
Nimekubali. Nimekubali, nimekubali daktari.
Kabla urudishe,
Nimekubali.
umejua penye mganga wako wako?
Sijui kwenye yako.
Tunataka tumuite
Sijui kwenye yako.
aseme vitu yenye unatumianga Baba Maxi kwa boma yake, ama vitu unafanyanga kwa boma yake.
Sijui kwenye ameenda.
Leo ukweli, nataka tujue ukweli. Tukitoka hapa tukutoka na ukweli yo ukweli yote.
Ndio.
Ama Baba Maxi hutaki ukweli?
Kweli, tunataka ukweli.
Max, Max, tusamee,
Mi nisamehewa kwanza.
tusamee.
Please.
Ona mi hata nimelala. Ona.
Thank you.
Nisamehewa kwanza.
Promise.
Tutarudisha.
Max,
Hapana.
Pesa yote nitarudisha.
samehewa kwanza.
Pesa yote nitarudisha.
Babe, please.
Hapana.
Kila kitu nitarudisha.
Hapana. Hiyo nimekataa.
Aki babe.
Tafadhali. Mimi ni kama tu wewe.
Ndio, nimekataa.
Hawa ni kama watoto wetu.
Hapana.
Aki.
Hawa ni watoto wetu.
Aki babe, please.
Sikiza, sikiza
Kwanza kwanza huyu baba
Babe, please.
kijana wangu.
yake hawa wawili nyinyi.
Tafadhali,
Please.
Hapana.
tafadhali.
Kwa mapenzi tulikuwa nayo, please babe.
Tusikize tu, sikize tu. Hebu ona, hebu ona venye mambo imekuwa.
Tafadhali.
Mama Joy,
Acha mganga
Nimekuja tu kusikiza.
Mama
Hebu
akuje, acha
Joy,
mganga akuje.
Eh.
mganga akuje.
kaa pale kwa kiti yako. Kijana mdogo, amuka. Joy, wewe ndio umeleta hizi vitu zote.
Mganga aseme ukweli.
Kaa pale mdogo. Hii ni boma yako, sasa tunakupanga. Kaa pale. Leo tunakupanga kwa boma yako. Kila siku naona tufukuza. Kijana mdogo, kaa pale. Msichana wangu, kaa chini. Hiyo kiti yenye imebaki ni ya mganga, mganga wa Mama Joy. Tunataka kuje pia yeye tusikie mdomo yake. Anaomba msamaha ama utaendelea kumtuma kwa Baba Max? Naleta mganga huyu amedanganya yule mama na hana pawa chochote. Ndio kwa maana nimemweka ya mwisho aende aseme vitu yenye anafanyianga Baba Maxi. Kaa hapo.
Lakini mama ulitoa wapi huyo mganga wake?
Huyu ni mganga wa mamako.
Shanga ulimtoa wapi aki? Tena sasa shida tuko nazo.
Mama Joy, wewe ulinidanganya. Mimi sina nguvu yoyote ya uganga.
Si uliniambia uko na nguvu. Pesa yangu nimekuwa nikikupatia na kutuma kila mahali, unaniambia we ni nabii, kumbe ni pesa yangu unakula.
Uli Mimi sikuwa na nguvu, nilikuwa nataka tu pesa.
Hapana, pesa yangu hata wewe utanirudishia, pesa yote utanirudishia.
Ulikuwa unanipea vitu nikipeleka kwa kina Max. Nimepeleka kwa Max, pesa nilikuwa nakula, tulikuwa tunakula wote.
Mm-mm.
Hata wewe ulijua sina nguvu muhimu, ila ulikuwa unanipea madawa nikipeleka kule. Mimi si mganga,
Hey, nimepatikana leo.
mimi si mganga.
Hey, nimeisha. Mungu Baba, Mungu wangu,
Kubali tu tumekosea.
Baba Max, nisamee tu,
Tafadhali,
Hakuna.
nisamee tu.
Hakuna.
Hey.
tafadhali.
Daktari.
Tumekubali tumekosea.
Msamaha Tulisema msamaha ni kuweka mali zote kwa meza.
Kila kitu, kila kitu.
Tutapeana.
Hiyo mali
Hata hatuzitaki tena.
Mniruhusu tu niende nyumbani nikuje na kila kitu, kila kitu.
Tafadhali.
Joy, zile pesa zote tumeweka kwa nyumba tunarudisha zote,
Kila kitu.
mpaka yenye ziko kwa
kila kitu,
Hatuzitaki tena.
bank zitolewe.
kila kitu, hadi kila mahali kwenye nimeficha, kila
Tutarudisha.
Tunataka hizo manyumba yenye umejenga ubadilishe jina kwa wawa.
kitu kila hakuna shida, nimekubali.
Ni sawa.
Mimi yenye nimeona, mimi sitarudia tena. Naomba tu mnisamee Max, Max, please, tusamee tu, tusamee tu.
Please. Tuache tu tupate peace tafadhali. Haina haja tuende this far. Okay. Kama ni mali tumekubali, tunarudisha kila kitu ye. Lakini sitaki kuona mamangu hivi tena. Please. Tumekubali title deed tunakupea. Pesa acha tumrudishie daktari please.
Mganga, mimi ndio unasikianga, mimi naitwa Daktari Msumu, na nilijua nakuja hapa, nilijua nakuja kufanya kazi yako. Usirudi kwa ile boma tena,
Nisamehe, sitarudi.
enda mahali ingine, wachana hawa. Baba Max, mali yako nataka siku gani?
Nimewapea 24 hours.
Nimeona kama kazi yangu imekusutua, umenyamaza sana leo. Baba Max, amuka uambie mama Joy unataka mali yako siku gani?
Mali yangu nataka kupeana 24 hours. Hiyo ni mali ya kijana yangu iwe imerudi na yangu. Nasikia Mama Joy,
Yeah.
hiyo ikirudi sina mambo ingine. Eh,
Nitarudisha kila kitu, kila kitu.
rudisha. Umekubali?
Kila kitu.
Nimekubali, nimekubali.
Haya. Mm. Daktari, nimewapea 24 hours warudishe mali ya kijana yangu.
Yeah. Mark, ongea na msichana wako, unataka mali yako siku gani?
Okay, first things first. Unaona, tunaanza na ule mganga. So dad, venye tumeishi kuteseka, ilikuwa Mama Joy ndo alikuwa anatuma ule. So ule ndo amesema walikuwa wanasaidiana kuja kuweka vitu kwa boma yetu. So huyu anaadhibiwa kwa ajili ya huyu mama Joy. Okay, tuende kwa Joy. Joy, pesa yangu yote yenye ulitumia illegally, sawa. Yenye nilikusomesha nayo campus, hiyo ilienda tu shule. Yenye iko kwa akaunti ya shule sasa hiyo hatuwezi pata. So anything apart from that, kitu yenye ilienda hospitali ama shule, mimi sina shida nayo, lakini pesa hiyo ingine yote, kwanza hizo savings yenye nilikuwa nakutumia hizo mnirudishie zote within 24 hours. Dada amesema within 24 hours. Mama Joy, projects zote ulikuwa unafanya, uko na maploti umejenga mingi sana na pesa yangu, so hiyo title deed uweke under my name, sawa? Na Larry, najua hizo pool tables zako saba ziko Nairobi, zote zina run na like na jina yako na pesa yangu, bado hizo nataka ziwekwe kwa jina yangu. Everything you guys own nataka mnirudishie. Within 24 hours, masaa 24, mnanielewa? Nataka nizungumze Kiswahili ndo mtu asiseme hakusikia. Within 24 hours every asset you have you must transfer it under my name. Are we clear? Very nice.
Akibi.
Unaniita babe? Unaniita babe tena? Tulimaliza. Everything you have apart from institutional fee and medical bills, hizo zingine zote I want them because hizo zilienda kwa welfare yako. So anything apart from that unirudishie. Savings zote daktari amesema ziko kwa bank, zote zikuwe channeled to my bank, sawa, to my bank account.
Umenisamea.
Yeah, nikishaona hizo vitu zote nao nitawasamea sasa.
Tutaanza fresh.
Eh, kijana wangu, wewe unaitwa Larry, ongelesha kijana mwenzako, anataka mali zake, na wewe uko na nusu ya mali.
Msichana amekutengenezea vitu, ongea na kijana mdogo ajue vile anapata vitu zake. Kama utataka utarudi kubeba mawe vile umebeba. Umeisikia kubeba mawe viko aje? Huyo ndiye anaitwa Daktari Musum. Ongea na kijana mwenzako.
Max, mi nakuomba msamaha. Sikuwa najua itakuwa hivi. Pole sana. Na hiyo kazi nilianza na pesa yako, hata afadhali niuze ama nikuachie. Mi mambo ya udaktari sitaki tena. Mi nakurudishia kila kitu. Mi sina mambo ingine.
Okay. If you say so. Mimi nikishaona pesa imewekwa kwa meza na makaratasi, everything under my name, nao sasa naweza wasamehea fully. Right now I'm just considering pekee. Si ati nimewasamehea, I'm just considering because mumesema. Actions speak louder than words. So what I want ni nione actions. Sawa, juu sahii mumeongea. Mnaweza sikia nimesema nimewasamea, like na consider tu vitu mnasema, unaona? So mimi nikishaona actions ndo nita consider like tumalize kila kitu. So msione mmeponea, msiporudisha kijana, unaona mawe mahali mtarudi kwa mawe. Mama Joy, umeona utaenda kuosha nyasi sasa tena, na mganga wako akijifanya anarudi kwa mix tena, utashangaa.
Mama Joy, umesikia 24 hours hizo muda yenye tumekupatia ya kutoa kila kitu yenye uko nayo. Tunataka tutoke hapa pia urudi kwa mashida vile wao wamekula shida yao, na tusirudi hiyo 24 hours tupate kama Joy amepotea. Tunataka tupate Joy uko na yeye. Larry pia siku hiyo ukuje na yenye uko nayo, zote tunataka tuweke chini. Umesikia?
Mama Joy, so mmekubali kurudisha mali.
Mi nimekubali, nimekubali.
Yote.
Kila kitu niko nayo nitarudisha. Yenye Joy ako nayo atarudisha, mi nitarudisha yangu na hadi Larry amesema atarudisha. Tutazicombine patiane.
Mganga, umewacha mkoba yako ya dawa wapi? Wewe umeisha, kazi yako imeisha, kudanganya watu, kudanganya Mama Joy. Mimi ni dawa yako kama Dr. Musum. Ukipata mgonjwa mwingine niletee, juu wewe hujui kazi.
Daktari Musuma amefanya kazi vizuri. Mama Joy na Joy pamoja na Larry wamekubali kurudisha mali. Wamepewa masaa 24 kwa kuwa wamerudisha, na kama kuna mali yoyote iko under jina yao, kama kuna so daktari amefanya kazi yake na Mama Joy pamoja na Joy wamekubali kurudisha mali, hadi Larry pia amekubali kurudisha mali. Wamepewa masaa 24 wakuwe wamerudisha mali. Wacha tungoje tuone kama watazingatia ama tena daktari atafanya kazi yake awarudishe venye walikuwa.